Okay, Mohamed Gawaza na present kupitia Gawaza Brain 2020. Ni mwaka mpya, ni mwaka wangu, ni mwaka wetu. Kuna raw materials na vitabu vyote vinapatikana kupitia sisi. So kwa wale interested, unahitaji vitabu, nipigie namba zangu za simu zinafahamika 0684863138. Na kwa wale ambao wanatengeneza sabuni ya unga na bado inakuwa ni changamoto kwao, kuna malighafi zinazotumika actual katika utengenezaji kama vile sulfonic acid, sodium sulfate, soda ash light, optical brighter, nansa, hydrogen peroxide, perfume na sodium metasilicate. So nimetaja haraka haraka kutokana na muda, na vile vile unaweza kusoma polepole kupitia document zilizopo WhatsApp kwa ambazo inawezekana kutumia document hizo kwa gharama nafuu. Kwa unaweza kujipitia polepole, hata usihangaike kukimbizana na hii video, speed ya video. Speed ya video na dakika 4. So dakika 4 natakiwa tueleze kila kitu. Leo tunataka kutengeneza sabuni ya unga na hii hapa inaitwa detergent speckles, zile ambazo zinaleta blue blue katika sabuni yako. Kuna vitu fulani vinakuwa kama vya blue blue hivi, ndio hii hapa. Na vile vile kuna kitu kingine tutakuwa na vile vile tutakuwa na nansa. Nansa inafanya kazi kubwa katika sabuni, lakini mimi mara nyingi sana napenda kutumia nansa, na wewe ningekushauri upende kuitumia nansa, na katika kipimo vyake nimeelezea vile vile. Na vile vile tutakuwa na sodium metasilicate kwa ajili ya kukausha maji. Maji yetu ambayo tunaweka mwanzoni katika utengenezaji wa sabuni ya unga, basi yanatakiwa yakaushwe na sodium metasilicate. Na tutakuwa na optical brighter. Optical bright ni hii ya njano ambayo inaweza ikasaidia sana sana katika sabuni yako. Na tutakuwa na sodium sulfate kwa ajili ya uzito wa sabuni, kubalance kilo, kubalance gradient. Na tutakuwa na soda ash light ambazo tutaitumia katika kama ile kibebeo, yani hii ndio inayounda sabuni yenyewe. Na tutakuwa na sulfonic acid kwa kuunda povu, ambayo tukitaka povu liwe jingi basi tutatia sulfonic acid. And last but not least tutakuwa na perfume. Zote hizo unaweza kuzipata ndani ya vitabu vyangu kwa kina ya jinsi ya kutengeneza, hatua za utengenezaji na kanuni. Measurement. Mimi mara nyingi sana nimekuwa nikidili na kufundisha kwa njia ya video kupitia WhatsApp, na nimefundisha kwa njia ya soft kupitia WhatsApp. So soft copy zipo, ambayo kuna ya kwanza mjasiriamali mbunifu, ambayo unaweza ukajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa si chini ya 20 kwa mara moja, na unaweza uka-apply au uka-practice moja moja mpaka itapokuwa imeisha. Soft hii mtu anayehitaji anapata kwa shilingi 7,000 tu. So if you are interested, unahitaji copy ya kitabu hiki cha kwanza mjasiriamali mbunifu, utakipata kwa shilingi 7,000 tu. So ni wewe sasa kuchanganua akili, unahitaji au hauhitaji. Lakini vile vile kuna kopi nyingine kubwa yake ambayo tunaweza tukasema ni kubwa zaidi ya ile ya mwanzo, mwongozo kwa wajasiriamali, kwa sababu inauzwa kwa shilingi 10,000. Na vile vile kwa nini inauzwa 10,000? Ina masomo mengi, masomo si chini ya 30. Masomo si chini ya 30 nimeyazungumzia ndani ya kopi moja ya kitabu cha mwongozo kwa wajasiriamali. Kwa hiyo kitabu hichi vile vile unaweza kukipata kwangu mimi kwa namba zangu za simu 0684863138. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, shukrani sana. Endelea kusupport, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. For any more information, just call me anytime. I will call you back. Thank you, thank you, thank you, thank you. This is Mwisho wa Reli.